Ndivyo hali ilivyokuwa jana Langata, majumba yenye thamani ya mamilioni yakibomolewa kwa kile kinachodaiwa kujengwa katika eneo lililotengewa ujenzi wa barabara.
Let him come now. We will show him a letter from his own ministry.
Na leo mambo hayakuwa tofauti, kwani licha ya shughuli ya ubomozi kuendelea, raia hapa walijizatiti kwa kila namna kujizolea vya bwerere.
Si ndio hizi za kuuzwa. Hizi napeleka kwa Australia na uzio Wahindi.
Eneo ambalo lilikuwa makazi ya watu chini ya saa 12 zilizopita imegeuka sasa na kuwa soko, ambapo kiwango cha kilo moja ya chuma inauzwa kwa shilingi 20. Kulingana na Rahab Mukiama, ambaye ni mmoja wa wamiliki wa majengo haya, safari yao haijakuwa lele mama.
I bought this place 2004, and we subdivided it into 37 pieces, and we have been building this place through thick and thin.
Kulingana naye, chanzo cha ubomoaji hakijabainika.
No, we don't have any dispute at all. In fact, we have government titles for all the 37 units.
Citizen Nipashe iliweza kupata stakabadhi hii ambayo inaonyesha kuwa kipande cha ardhi kinachomilikiwa na kampuni ya Kukama Limited imejengwa mbali na sehemu iliyotengewa ujenzi wa barabara na sasa hawezi kustahimili tena.
I have even no rough idea. I don't even want to go there because the pain of having your houses demolished is priceless. We cannot even put monetary terms into it.
Ni sarakasi ambayo imewapata wengi kwa ghafla, hivyo kuwalazimu kutafuta makazi kwengineko.
I will concur with Kenyans. I will support these landlords to get justice, and I'm not with the government in this one.
Kwenye mazungumzo ya simu na Titus Mukiama, hatua yake sasa ni kuishtaki serikali kwa kumsababishia hasara kubwa, licha yake kuwa na stakabadhi za uhalali wa umiliki wa ardhi hiyo. Mradi wa kujenga barabara hii itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 17, na iwapo itakamilika, basi itaunganisha barabara ya Mombasa na ile ya Nakuru na kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Nairobi. Ben Chumba, Citizen Nipashe.